Mjini. Nina mambo machache ya kuongea na wewe mtumishi mwenzangu unayefanya kazi ya Mungu katika dunia hii tuliyowekwa na Mungu kwa ajili ya kuwaelekeza watu njia sahihi. Nataka niende moja kwa moja bila kupoteza muda. Mungu amenipa nafasi hii na nafasi nzuri sana, na ni kwa ajili ya kuikamilisha huduma yake hapa duniani ya kuwaokoa wanadamu na dhambi zao, lakini kuwajenga, kuwaelekeza kwenda mbinguni. Sasa nitaomba kwa ajili ya kuelekeza yale ambayo Mungu amenipa. Baba Mtakatifu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya matendo yako makuu. Umenipa nafasi hii kusema na utumishi kama ulivyonipa mlango huu wa kusema nao kwa upendo na kwa amani na kujenga na kwa neno lako. Kupitia jina la Yesu nakushukuru, amen. Kazi aliyonipa mimi natumika kuwahubiri watu neno la Mungu, lakini pia nimepewa kazi kwa ajili ya watumishi wenzangu, na neno ambalo huwa ananisemesha mara nyingi ni kitabu cha Isaya 50 mstari wa 4 na wa 5. Unasema hivi: Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kuwategemeza kwa maneno. Yeye aliyechoka huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. 5. Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Maneno haya yana maana kwamba hata sisi watumishi tunatakiwa tujengane, lakini na kuelekezana. Na mimi nimepewa kazi hiyo. Bwana Yesu kanipa kwa wote, kwa maaskofu, mitume, manabii, wainjilisti, walimu wote, waimbaji, huduma zote, mama wachungaji wote nimepewa. Na nisipoitumia manake nitaulizwa, ulipewa kitu hichi mbona hukufanyia kazi? Sasa mtu wa kwanza nayetaka kusema naye ni mtumishi wa Mungu Mwakasege, anaitwa Christopher Mwakasege wa huduma ya Mana. Nadhani huduma hiyo wanasimama yeye na mke wake. Kwanza ni mtumishi wa Mungu wa muda mrefu. Mimi kwa huduma naweza kawa nikawa kijana wake, kwa sababu mimi naokoka, yeye ni mtumishi wa siku nyingi, mpaka naingia kwenye huduma tayari, na ni mtumishi ambayo mafundisho yake nilikuwa nayasikiliza na kuyapenda, na ni mafundisho yalikuwa na nguvu na ni ya kweli. Sasa kuna jambo moja ambalo la muhimu sana kwako mtumishi wa Mungu Christopher Mwakasege na huduma yako ya Amana. Kuna ujumbe Mungu aliutoa akakitumia chombo kingine. Ule ujumbe ulikuwa unakuhusu wewe. Mtu aliyemtumia anaitwa Mama Mchungaji Dorini. Kwenye picha utamuona mama huyo. Ujumbe aliopewa wewe, una watu wengi unawakusanya na una kibali nao, lakini ujumbe aliopewa huyo mama, alipewa ujumbe wa wewe uwaeleze watu hao kuwa Bwana Yesu anachukia mapambo ya miili yao. Na huyo mama amehangaika sana kutafuta, amehangaika sana kutafuta. Kwa namna nilivyomsikia na ujumbe aliopewa ni wa muhimu kwako, ni wa muhimu kwa sababu hata mimi katika kanisa hili La neno la unabii. Ujumbe wa namna hiyo unaohusu mapambo, kanisa, katazo la mapambo. Bwana Yesu alimtumia mwanamke mmoja anaitwa Linda Lika wa Sierra Leone, na ule ujumbe nilipousikia mimi nilienda kwenye maombi porini huku Iringa, porini nilienda nikamuuliza Bwana, mbona huu ujumbe unanikereketa moyoni mwangu kama kuna kitu ambacho hakiko sawa? Bwana Yesu akaniambia, huo ujumbe uliousikia na kuona ni mimi. Nikasema sasa nifanyeje? Akasema anza na familia yako, mkeo, watoto wako, ondoa mapambo yote, alafu ujumbe huu upeleke kanisani wakasikilize wenyewe, alafu waambie hatua uliochukua na ukataze mapambo yote, kusuka nywele, mawigi, malasta, kope za bandia, kucha za bandia, vimini, sikongiko, vyote, denge, lasta, panki, masuruali yale ya kihuni. Nilifanya hivyo na baadhi ya watu waliondoka. Tena waliondoka wenye fedha, ambao kwa mara ya kwanza wao ndio walinipangia katika mkoa wa Iringa nyumba zima, waliondoka na bado ilikuwa yani ndio wamepanga kama miezi miwili, wao wamechukua nyumba zima, waliondoka. Lakini na wewe mtumishi wa Mungu Christopher Mwakasege, kwenye majibu ya rohoni unamjibu Yesu. Hao watu ndio wanaolipa gharama za huduma yako. Wewe umekuja kumtumikia Bwana Yesu kwa ajili yao watu wakulipe gharama. Roho zao je? Bwana Yesu akiwakataa wasiingie mbinguni, we Mwakasege na mke wako mna mbingu za kuwaingiza hao? Sasa utumishi wa namna hiyo sio mzuri, na Biblia imesema sisi ni ndugu, tuonyane ili mmoja asiwe na moyo mbovu wa kutokuamini akaikosa ile mbingu. Sasa kwa namna unavyofanya, ina maana unawaonyesha hao watu wanaokujaga kwenye mkutano wako kuwa wewe unataka waishi hapa duniani, kwa sababu hata wewe mwenyewe litakukuta tatizo la mshahara. Anayetoa mshahara ni Bwana Yesu. Kwa kama ni Bwana Yesu ndio anayetoa mshahara, maana yake mshahara ni uzima wa milele, ndio unatazamia kuingia kule. Lakini hawawezi wakaingia watu na mapambo. Mapambo ni mali ya Yezebeli. Yezebeli amepewa kiti kuzimu atengeneze mapambo, mawigi, ili aliharibu kanisa liwe chafu, watu waje wao wawe uchi. Kuwa na jina kubwa ni vizuri, unatupa hamasa na sisi huku tuendelee kunyenyekea, tuendelee kukataa kila mambo yasiyofaa, lakini tumpendeze Yesu kwa maneno yetu, matendo yetu na kuvaa kwetu. Sisi ni barua inayosomwa ndani na nje, na wewe unajua. Kwa hiyo ujumbe huu ni wa kwako. Mpe ruhusa mama mchungaji Dorini aje kwako, wewe ndio umtafute, umwambie ule ujumbe akuletee wewe moja kwa moja, umsikilize, umsikilize, utamsaidia, kwa sababu kuna mtumishi wa Mungu mimi nilikuwa namsikiaga sana, alipewa kitu na Mungu kikubwa sana, anaitwa Marendeja Makashi. Moja ya swali tulikuwa tunajiuliza, huyu amepewa na Mungu kitu kikubwa cha taifa hili la Tanzania. Je, Tanzania wanawake wengi na vijana wa baba wako vibaya, kwa nini Yesu anachukia mapambo? Kwa nini huyu apewe ujumbe mkubwa unaohusu nchi? Kwa nini asipewe mapambo?
Lakini mambo yaliyotokea alipewa, na aliongea kwa upana sana ule mtumishi, na ni kweli. Sasa wewe umepewa kwenye taifa hili nafasi kubwa nzuri za kukusanya makutano ao makubwa. Kwa nini Yesu asikupe neno la kuwakataza watu kuvaa mapambo? Unasema wanakupa sadaka. Sadaka ndo nini? Roho zao ni za thamani kuliko sadaka. Sadaka haina maana kama roho ya mtu inapotea. Haitakiwi roho ya mtu ipotee kwa ajili ya sadaka. Utaulizwa. Na ni watu wengi, sio mtu mmoja. Una makutano ya watu wengi, lakini wanapotea kwa sababu huwaambii swala la mapambo, wanavaa uchi. Wakivaa uchi, kila unachofanya ni bure, unatwanga maji kwenye kinu, na roho zao huwasaidii kwenda mbinguni. Unawasaidia kupata vitu vya dunia hii, sio kitu hicho. Na moja ya dhambi ya wachungaji na watumishi ambayo hata wewe linakugharimu. Bwana Yesu aliponipa ujumbe huu wa mapambo, akanipa na kwa watumishi. Watumishi wengi huwa wanasema mimi Bwana Yesu hajaniambia. Mbona mimi Bwana Yesu hakuniambia? Mbona mimi Bwana Yesu sio ndio aliyenitumia? Mbona alimtumia mdada wa Sierra Leone Linda Lika? Kwa nini niliuchukua kutoka kwake? Maana yake nilipousikia mimi nilienda kumuuliza Bwana Yesu maana ya huo ujumbe, ndio nikapewa maana, akaniambia ni yeye. Kwa nini mchungaji usimuulize Bwana Yesu? Kwa nini una muda wa kumuuliza leo nikafundishe nini? Kwa nini usimuulize ujumbe wa mama mchungaji Doreen kwangu mimi Mwakasege ni wa kwako Yesu? Unafikiri Marendeja alipoambiwa kwa nini watu wanatembea uchi na mapambo, unafikiri hakumuuliza Yesu? Alimpa tu. Alienda kuomba, manake alimuuliza Bwana Yesu, mbona ninaambiwa habari ya mapambo? Akamueleza, akamfunulia. Mapambo wanaovaa sasa hivi wanawake ni nywele zilizonyolewa kwenye maungo ya uchi wa wanaume na wanawake. Wanavaa yale ili network za Mungu zitoke. Ni vitu vya aibu. Sasa wataendelea kuja, unawapeleka wapi? Kuna mbingu gani ya watu hao? Dhambi ya wachungaji wengi huwa wapendi kuongea na Bwana. Wao wanapenda, yani wanapenda kufuata matakwa yao. Matakwa ya mchungaji sio matakwa ya Bwana Yesu. Matakwa ya mchungaji ni sawa na Mafarisayo. Anasemaje Bwana? Watu hawa huniabudu bure. Yaani mioyo yao iko mbali na wanaabudu kwa nje, lakini kwa ndani hakuna ibada. Huwezi kumuunganisha mtu na mapambo na Bwana Yesu aliyoyakataza kwenye nchi yako, haiwezekani. Labda kama shida yako ni sadaka, na kama shida yako ni sadaka, sadaka sio ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu hatuendi kwa sadaka. Tunaenda ufalme wa Mungu kwa kuyafanya mapenzi ya Baba wa mbinguni, kuacha mapambo. Mwanaume na mwanamke ni mapenzi ya Baba wa mbinguni, kwa sababu kanisa linachafuliwa, unajisi unakuwa mwingi, uzinzi, tamaa. Hata kama mkeo ana mawigi, yani anasuka na mawigi na mapambo na manguo ya ajabu ajabu, aache. Watu wavae kama Mama Doreen, mama mchungaji Doreen anavyovaa. Wako wengi, mbona hii injili tayari imeshakuwa kubwa? Kwa mimi nimeamua kukuambia uwazi, kwa sababu wewe ni ndugu katika Kristo.
Lakini kama utaamua kukataa, hiyo ni shauri yako wewe, lakini ukweli ndio huo. Wewe ndio unaye ulikuwa unaambiwa. Yule mama alitumia hekima kwa sababu ya huduma alionayo, lakini kwa uwazi Mungu alionipa mimi na kuweka wazi kuwa ni wewe. Na mwingine ambayo anajifanya kwenye kanisa lake Bwana hajamwambia, muongo. Na wewe kama utaendelea kufundisha mafundisho usiwaambie hao watu wanaokuja kwenye mkutano wako waache mapambo, na wewe ni muongo na mafundisho yako ni ya uongo, kwa sababu mtu hawezi kwenda akiwa mchafu, akiwa yuko uchi. Biblia inakataa. Unampeleka wapi? Unataka kumfanyie nini? Mwambie, omba wewe na mkeo, funga na kuomba wewe mwenyewe kabla hata mama mchungaji Doreen hajaja. Funga na kuomba wewe Mwakasege na mke wako, funga na kuomba Christopher. Mwambie Yesu, haya mafundisho ni ya nani? Ya mapambo? Ni ya kwako Yesu? Kama kweli unamwamini Yesu, unamtumikia Yesu, Yesu atakwambia. Mbona navitumia vyombo vidogo sana? Kwa nini nyinyi mkishapata nguvu mnakuwa wabishi? Yaani mnaona ule umaarufu wenu ndio wa maana kuliko kumtii Kristo. Sasa huo si ufarisayo? Yesu anakuja hawamjui. Yesu anataka hivi, wanamkataa. Maandiko yote yanamsema yeye. Kwa hiyo ulitaka kila jambo hawa anakufunulia wewe. Kwani wewe ni nani? Sikiliza, kanisa ni mwili wa Yesu. Kila huduma ni kiungo kimoja. Wewe Mwakasege na mke wako, hiyo huduma amana ni kiungo kimoja. Kwani mwili una kiungo kimoja? Mbona hayo unayajua? Sasa kwani unakuwa kama una kiburi, kama unakuwa yani kama kuna unadharau viungo wenzako? Sasa unafikiri ukidharau ndo hiyo iache. Kama unataka msaada muulize Bwana Yesu. Lakini cha pili, muite huyu mama, ongea naye, ana kitu na ujumbe na wewe. Kama wewe unaomba utaambiwa, na ujumbe ukufikie, na yoyote aliyo karibu yako, na wote watumishi wafikie. Tunataka kanisa liwe safi, liwe takatifu, na Mungu awape mafanikio. Ujumbe wa pili, ninaongea na mtumishi wa Mungu anaitwa Abiudi Mishori, na wewe ni mtumishi wa Mungu wa muda mrefu. Mimi sijaokoka, nyimbo zako nilikuwa nazisikia mpaka naokoka, zilikuwa zinanitia moyo sana sana. Mimi nimeokokea Dar es Salaam Manzese Tip Top, zilikuwa zinanitia moyo sana, nzuri. Kwako nataka niende moja kwa moja. Mungu wewe ameshakufunulia huduma ya kukataza mapambo ndani ya kanisa, na una nafasi kubwa ya kuwabadilisha watumishi na kubadilisha kanisa la Bwana kutoka kwenye Mayezebeli, kuvaa mapambo ya Yezebeli na kuvaa vizuri. Unajitahidi kwa sehemu, lakini na wewe mtumishi, kuna kitu unafanya ambacho sio kizuri. Wewe hiyo injili unaihubiri, lakini unachanganya injili ya siasa ndani ya madhabahu. Madhabahu moja unachanganya maudhui ya aina mbili. Sikiliza nikwambie, huyu unayemtumikia aliyekupa kazi ya kuchunga kanisa anaitwa Mungu mwenye wivu. Kwenye madhabahu yake huwezi kuingiza maudhui ya matangazo mengine. Unawasema wanasiasa, unawasema viongozi wa nchi. Tafuta eneo lingine, usiseme madhabahuni. Abiudi Mishori, Abiudi Mishori, wewe ni Mtumishi wa Mungu, wewe kwenye Mayezebeli unajitahidi, lakini tatizo lako unahubiri siasa madhabahuni. Hata ukipewa mikutano ya nje unasikika. Acha, acha. Yaani tunazidiwa sisi kanisa la Yesu, tunazidiwa hata na wa Mungu Baali. Wao wanapiga marufuku kwenye madhabahu zao wasihubiri, wanasiasa wasihubiri. Wewe uliokoka wa madhabahu ya Mungu aliye hai, madhabahu ya Mungu wa Eliya, unahubiri siasa. Sasa hili neno likufikie na wewe, uache mara moja kuhubiri siasa madhabahuni, na mchungaji yeyote unaohubiri siasa madhabahuni, acha. Na wengi mmekuwa na viburi, mnasema oh, huwezi kututenganisha na siasa. Kwa hiyo Bwana Yesu anapowapa maagano ya kwenda kuchunga kanisa, aliwaambia mwende mwahubiri watu mambo ya siasa. Hakuna mtu aliyepewa agano na Yesu akaambiwa aende kuhubiri mambo ya siasa kwenye madhabahu yake. Yesu anakataa. Tafuta mahali pengine, toka nje ya madhabahu kaongelee siasa. Ndani ya madhabahu ni marufuku. Yesu hataki. Siasa ni kitu kingine. Siasa ni utawala wa duniani. Madhabahu ya Yesu aliye hai ni utawala wa mbinguni, ni ufalme wa mbinguni. Mbona Yesu alishasema huwezi kutumikia mabwana wawili? Haiwezekani. Huwezi kuwa mchungaji na ukawa waziri. We ni muongo. Waziri ni ufalme wa dunia. Unaapia kwenye katiba, unaapia kwenye katiba ya nchi. Ufalme wa Mungu unaapia kwenye katiba ya neno la Mungu, na Yesu Kristo ndiyo anayeshika kiapo chako. Tuna agano na Yesu. Nina agano na Yesu kupitia neno hili, kupitia maandiko, neno la Mungu katika Biblia, na ananionyesha wewe, tunaagana hapa. Unapokuwa kiongozi wa nchi, unaapia katiba ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, unasimama kwenye maeneo yao. Sasa wewe umeapia wapi? Wewe Abidu Mishori umeapia wewe? Wewe ni nani? Wewe ni waziri au ni katibu wa nchi au ni nani? Unaongelea, unawasema viongozi wa nchi, mnawasema. Na huko wewe tu wako wengine wengi watumishi. Anahubiri, anahubiri, afu basi usio hao wa nyinyi mnaoenda enda huko serikalini, mnaenda huko muwaonye moja. Yaani unaongea, unakemea. Yesu anakukataza. Mtumishi yoyote unakatazwa kuongelea siasa madhabahuni. Yesu hataki. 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 Na uache mara moja, na Bwana atakusaidia. Yeyote, hii ujumbe wote acheni, na Bwana atawasaidia, atakusikia. Na wewe uombe, nenda kaombe, muulize Bwana aliyokupa kazi ya kuchunga, muulize Bwana Yesu, huyu mtumishi anayeongea hivi ni wewe? Uliza. Kwa nini wachungaji mnakuwa watu wa kukurupuka? Mnakurupuka, hiyo kazi ya kuchunga ni ya kwenu. Muulize Bwana. Ukiuliza utapewa. Kwa hiyo hao watu wawili wamebeba nchi. Utumishi lazima twende kwenye misingi ile tuliyowekewa na Mungu wetu. Hiyo ndio kazi ya Mungu, na hiyo ndio Biblia, na huo ndio ufalme wa Mungu. Tuyafanye yampendeza Mungu. Mungu awabariki kwa kulisikiliza. Amen.